Binti yetu, hongera sana mwanangu. Maombi yako ulimwomba Mungu, sasa amekusikia. Baraka ukataka, sasa amekupatia. Furaha na baraka, ndugu zako wanashangilia. Binti, yani wewe ni mfano, wazazi wanajivunia. Hekima, busara, upendo, Mungu kakutunukia. Binti, hauna papara, wazazi wamekufundisha umpende Mungu wako, yani tangu unazaliwa. Umekuwa mwanangu, umejua unakoenda, Mungu kakubarikia. Hekima, busara, katu usijepungukiwa. Kakutukana wifi mwanangu, usijerudishia. Mwombe sana Mungu upendo awarudishie. Hakuna kitu kinachoweza kubomoa upendo uliojengwa na Mungu mwanangu. Hakuna kitu kinachoweza haribu furaha iliyojengwa na kulindwa na Mungu. Mwanangu, nakukumbusha unakoenda wewe ni mke, maji ya mmeo yatenge wewe bafuni, na chakula muandalie kwenye vyombo ambavyo ulipanga waambie wanao ni vya wageni. Huyo ndo mgeni wako wa kwanza na wa muhimu kwenye maisha yako mwanangu. Mwanangu, kuhusu mawifi hao usiwaze sana, kwa sababu hawakukuchagua familia ili uolewe. Aliyekuchagua ni mume wako mwanangu. Mwanangu, Mungu wangu na Mungu wako ni Mungu mmoja tunayemwabudu. Basi hivyo ameamua iwe hivi, basi hakuna anayeweza kupinga mwanangu. Ninachokifahamu mwanangu, hekima na busara umevitoa kutoka kwa wazazi wako, na Mungu kakuongezea zaidi baraka zake kufuatana na unyenyekevu wako madhabahuni pake mwanangu. Mwanangu, usisahau kumwabudu Mungu hata siku moja, hata upitie majaribu magumu kiasi gani. Kanisa limekuamini mwanangu. Kanisa limefurahi sana mwanangu. Kanisa linakusapoti kwa upana mkubwa sana mwanangu. Katu usikate tamaa kumwabudu Mungu wako hata unakokwenda. Usiahirishe kumsifu Mungu wako hata unapokwenda mwanangu. Upambanaji ni msingi wa mwanamke anayejali wakati alionao. Mwanangu, umechaguliwa, umependwa. Usivimbe kwa sababu umesifiwa, labda kwamba wewe ni mzuri. Mwanangu, furahia ndoa yako.
Nuru, nuru, nuru imekumulika. Nuru, nuru, nuru imekumulika. Nuru ya wokovu, nuru ya ndoa, nuru ya upendo imekumulika. Nuru ya wokovu, nuru ya ndoa, nuru ya upendo imekumulika.
Mwanangu, miiko ya familia yetu ni ya huku mwanangu, iache. Utakayoikuta huko ni miiko ya familia yako mpya. Mwanangu, izingatie ili uizoee miiko ya familia yako mpya. Usitoe changamoto za wewe na mmeo mnazozipata kwenye ndoa yenu. Hii ni sherehe, ni kama ibada mwanangu. Kila mtu anakuombea ukadumu unakokwenda mwanangu. Lakini mwisho mwanangu, kujenga na kubomoa ndoa yako wa maamuzi ni wewe mwanamke. Kwa hiyo simu yako kwa sisi wazazi wako tunaomba iwe ya kuuliza wazazi wako tunaendeleaje, ukiwa na amani, kwa sababu baraka za Mungu utaondoka nazo mwanangu. Madhabahu hii takatifu imekupa kibali mbele za Mungu mwanangu. Bye bye mwanangu, japo roho inauma, ila asante kwa kulitimiza agano.